Jesus, yaani kuwa zaidi kama vile Yesu mwenyewe alivyo. Our topic today is to be more like Jesus. Tuwe kama vile Kristo mwenyewe alivyo. Katika maisha ya Yesu, kila wakati alipokuwa mahali hapa, alikuwa anafundisha na alikuwa anatutengeneza, alikuwa anatengeneza watu, alikuwa anawafundisha watu katika maisha yake ili wawe mfano katika watu wengine. Tukisoma katika kitabu cha John 13 verse 15. John 13:15. Kitabu cha Yohana 13 mstari wa 15. Yohana 13 mstari wa 15 inasema ya kwamba John 13 verses 15. John 13 verses 15 inasema ya kwamba kwa kuwa nimewapa kielelezo ili kama mimi nilivyowatendea nanyi mtende vivyo hivyo. Kwa hivyo huyu ni Yesu Kristo alitupa kielelezo ya kuwa kama vile yeye alivyowatendea wengine, nasi tuweze kuwatendea vivyo hivyo. Kwa hivyo Yesu Kristo katika maisha yake alitupa tuwe kielelezo, tuwe tunafananishwa na yeye katika mienendo yetu, katika mawazo yetu, katika chochote tunachokifanya, tuwe mfano kama vile mwenyewe alivyokuwa, tuwe kielelezo katika mienendo, katika mawazo, katika maongeo, tuwe kielelezo kama vile yeye mwenyewe alivyokuwa. Ndio sababu aliwafundisha neno, aliwaonyesha hata kufanya miujiza, aliwaonyesha kile chochote alichokifanya ili nasi tuwe kielelezo kama vile yeye mwenyewe alivyokuwa. Na tutakuwaje kielelezo? Kitu ya kwanza, mpaka tujue maisha yake vile yalivyokuwa, vile maisha yake yalivyokuwa, maisha yake yalikuwa namna gani. Tukisoma maandiko tutaweza kufundishika, tutamuona vile yeye alivyokuwa katika maisha yake. Tunaposoma maandiko yanatufundisha, maana historia yake iko mahali hapa, karakta yake iko katika maandiko. Ndio tuweze kumjua zaidi, mpaka tusome maandiko tuelewe na tuweze kufanya vile yale maandiko yanavyoweza kutuambia sisi. Katika kitabu cha waraka wa Petro wa kwanza, First Peter verses chapter 2 verses 20. First Peter chapter 2 verses 20 to 23 inasema ya kwamba kwa maana ni sifa gani kustahimili mtendapo dhambi na kupigwa makofi, lakini kustahimili mtendapo mema na kupata mateso, huu ndio wema haswa mbele za Mungu, kwa sababu ndio mlioitiwa. Maana Kristo naye aliteswa kwa ajili yenu, akawaachia kielelezo mfuate nyayo zake. Yeye hakutenda dhambi, wala hila haikuonekana kinywani mwake. Yeye alipotukanwa hakurudisha matukano, alipoteswa hakuogofya, bali alijikabidhi kwake yeye ahukumuye kwa haki. Yeye mwenyewe alizichukua dhambi zetu katika mwili wake juu ya mti, tukiwa wafu kwa mambo ya dhambi, tuwe hai kwa mambo ya haki, na kwa kupigwa kwake mliponywa. Haleluya! Yesu Kristo mwenyewe ndio tunaambiwa pale katika hiyo chapter 21 ama chapter 20, kuna sifa gani kustahimili mtendapo dhambi? Maana unaweza kutenda dhambi lakini ukapitia hali za mateso kwa sababu ya ile dhambi wewe mwenyewe ulitenda. Je, kuna sifa gani kustahimili unapotenda dhambi, unapopitia mazito kwa sababu ya ile hali wewe mwenyewe ulijipeleka kwayo? Unapopitia mateso kwa sababu ya ile mambo uliyafanya wewe mwenyewe. Biblia inauliza, Kuna maana gani ama kuna sifa gani kustahimili mtendapo dhambi na kupigwa makofi? Kwa hivyo stahimili katika ile hali unaopitia, kwa sababu ya wewe mwenyewe ndio ulijipeleka katika hali kama zile. Kwa hivyo ni kustahimili kwa sababu ya yale ambayo wewe mwenyewe uliyatenda. Lakini pale chini anasema nini? Lakini kustahimili mtendapo mema na kupata mateso, huu ndio wema haswa mbele za Mungu. Amen. Huu ndio wema haswa mbele za Mungu. Mstahimili hapo mnapotenda mema. Mnapitia katika shida kwa sababu ya kutenda mema. Unapitia katika shida, unavumilia kutukanwa kama vile yeye mwenyewe alivyovumilia. Hakutenda dhambi, hakutenda chochote, hakuonekana mwenye dhambi, lakini alivumilia katika hali zote zile. Akavumilia kutukanwa, akavumilia shida zote kwa sababu ya mimi na wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inasema kwa sababu ndio mlioitiwa, maana Kristo naye aliteswa kwa ajili yenu, akawaachia kielelezo, mfuate nyayo zake. Amen. Tufuate nyayo zake vile yeye mwenyewe alivumilia. Alivumilia. Ndio sababu tumeachiwa kile kielelezo nasi tuwe kama yeye. 22 yasema yeye hakutenda dhambi, wala hila haikuonekana kinywani mwake. Haikuonekana kabisa. Hakuna mahali utaona hila yoyote ilifanyika ama alitenda hila yoyote, lakini yeye alistahimili. Alipotukanwa hakurudisha matukano. Amen. Ni wangapi saa hii ukitukanwa lazima urudishe? Ukifanyiwa mabaya na unasema huyo ataniona. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini yeye aliweza kuvumilia, hakurudisha matukano alipoteswa, wala alipoteswa hakuogofya ama hakutishia watu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hakuambia nyinyi mtaona vile mnanifanyia hivi na nyinyi pia mtaona. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni wangapi tunaweza kustahimili hali kama zile? Amen. Unapokosewa kidogo tu kushaanza, unakumbuka yale ulitendewa miaka iliyopita, miaka mingi sana. Juzi kuna siku nilikuwa natoka hapa kanisani nikakutana na watu pale, kuna mahali pale kuna mahali watu wanapiga, watoto wao wanacheza mpira pale, na nikakutana na watu wamekusanyika mahali pale. Nikauliza kuna nini? Wakasema eti huyu kijana amekuja kulipiza kwa sababu alipigwa last year. Sasa hivi amekuja kulipiza na yeye kile ambacho alifanya nini? Alitendewa. Bwana Yesu asifiwe. Yaani ameweka. Na kijana huyo alikuwa ametulia, akachukua ligongo akampiga kichwa. Kijana watu akaanza kutoka madamu. Watu wakakusanyika pale, ikabidi achukuliwe apelekwe wapi? Hospitali. Ni wangapi ambazo tunaweza kustahimili? Ni wangapi ambayo tukifanyiwa mabaya tunaanza kutishia watu, mtaniona nyinyi? How many? Ni wangapi ambao wanaweza kustahimili wakitukana wananyamaza? Bwana Yesu asifiwe. Lakini watu wanatishia, na wengi ni Wakristo. Tunatishia watu, tunawaambia sasa nawe utaniona. Jina la Bwana lipewe sifa. Biblia inasema yeye pale chini, alipoteswa hakuogofya, bali alijikabidhi kwake yeye ahukumuye kwa haki. Bwana Yesu asifiwe. Alijikabidhi yeye mwenyewe ambaye anahukumu kwa nini? Kwa haki. Maana kisasi si chetu, kisasi kina mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Sisi hatuwezi kupigana, hatujipiganii sisi wenyewe. Unapopitia mambo kama mazito na unajua ya kuwa kabisa wewe hukufanya jambo lolote, lakini watu wanakupitishia katika hali zile. Haleluya. Wewe si wakati wa kuanza kurudisha ama unaanza kuogopesha watu. Ni wakati wewe mwenyewe kujikabidhi kwa Mungu ambaye anahukumu kwa haki. Jina la Bwana libarikiwe. Amen. Alizichukua dhambi zetu katika mwili wake juu ya mti, tukiwa wafu kwa mambo ya dhambi, tuwe hai kwa mambo ya haki, na kwa kupigwa kwake sisi zote tulifanya nini? Tuliponywa. Amen. Kwa hivyo the Thing to be like Jesus is to study his life. Na life yake tumeisoma hapa, tumesoma vile alikuwa alipotukanwa hakurudisha matukano, hakutishia watu, lakini yeye alijikabidhi kwake yeye ambaye anahukumu katika haki. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hivyo asubuhi ya leo wewe uko mahali hapa, pengine unapitia hali, unauliza, unasikia hata kutishia watu, ama pengine umefanyiwa jambo fulani. Angalie Yesu Kristo, angalia maisha yake vile yalivyokuwa. Amen. Na kitu kingine ni tumpende Mungu. Amen. Tukimpenda Mungu kwa moyo wetu wote na kwa bidii zetu zote na kwa akili zetu zote, kama vile yeye mwenyewe alivyoweza kumpenda Mungu, akamtii, akakubali kuja duniani, akafa na siku ya tatu akafufuka, ni kwa ajili ya mimi na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Na tukimpenda Mungu basi tutaweza kutii sheria yake, tutaweza kufananishwa na Yesu Kristo. Ingine ni tuweze kupenda wenzetu, tupendane sisi, tupende watu wote. Bwana Yesu asifiwe. Yesu Kristo mwenyewe alikuwa ni mwingi wa upendo. Hata jinsi tulisoma katika kitabu cha Marko, tukaona akienda kumfufua yule msichana wa Yairo. Alikuwa ni mgonjwa, alikuwa amekufa, na Mungu mwenyewe Yesu Kristo akachukua hatua kwa sababu ya upendo, akaenda na akamfufua. Alifufua watu wengi, sio yeye peke yake, alitenda mambo mengi makubwa alipokuwa humu. Nasi pia naambiwa tuwe na kielelezo kama vile kile cha kuwapenda wengine na kumpenda Mungu zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Kitu kingine ni kukua. Let us invest in maturity. Amen. Tuinvest katika hali ya kukua. Tusiwe watu tu ambao hatukui katika hali ya kiroho. Tuko pale pale, maisha ni yale yale. Kutoka Januari hadi Disemba hakuna mabadiliko katika hali ya kiroho. Haleluya. Tusome kitabu cha Luke 2:52 ama Luka 2 mstari wa 52. Luka 2:52. Kama umepata somo. Luka 2 mstari wa 52. Biblia inasema nini? Naye Yesu akazidi kuendelea katika hekima na kimo, akimpendeza Mungu na wanadamu. Amen. Tutamani kukua. Tusikuwe saa yote tu watoto wa kupewa maziwa hapa kanisani. Wakati mtoto akiwa mdogo huwa analishwa, anapewa maziwa, anapewa vitu soft soft. Amen. Ndio hawezi kukua. Lakini kuna wakati utafikia, wakati ule alikuwa anakunywa maziwa, sasa hawezi kushiba na maziwa. Anahitaji kupewa matoke. Akitoka pale anapandishwa, anaweza kubomoa hata kideri. Amen. Kwa hivyo tusitamani kila wakati tu tunapewa vitu soft soft, kupembelezwa, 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 kupembelezwa. Tutamani pia tupewe vitu ambazo ni vizito. Amen. Na mtu ambaye anakula vitu soft soft, mtu ambaye anakula maziwa maziwa ama anakula machips chips, chips chips, kama hakuli githeri, yule mtu hata afya yake, my friend, huwa haiko sawa vile. Bwana Yesu asifiwe. Angalia wale watu wanainuanga vitu zito zito, wale si watu wa kukula chips peke yake. Jina la Bwana libarikiwe. Wale ni watu wanakulanga vitu mzito ili waweze kukua, ili waweze kuinua. Amen. Tunapokuwa katika hali ya kiroho, tutaweza hata tukikabiliana na mambo mazito, tunaweza kukabiliana nayo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu sisi tumekuwa, sisi tumelishwa vyakula vizito vizito. Lakini kama unalishwa kitu soft soft, hata majaribu yakija mazito namna gani, hutaweza kukabiliana nayo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu wewe unapewa tu kale chakula kale ka chakula tu ambapo hakana nguvu katika mwili wako. Bwana Yesu asifiwe. Tutamani tukue. Tukikua basi tutaweza kulisha vitu vizito katika maisha yetu na Mungu mwenyewe ataweza kusaidia. Yesu Kristo alikuwa amekula vitu zito, alikuwa katika Biblia inatuambia alikuwa katika hekima na kimo akimpendeza Mungu Na wanadamu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hivyo na sisi tutamani kukua. First Corinthians chapter 13 verses 11, ama Wakorintho wa kwanza, First Corinthians kama umepata soma hapo mahali, Wakorintho wa kwanza mstari wa 10 kifungu yaani 13 verses 11. First Corinthians chapter 13 verses 11.
Soma Wakorintho wa kwanza 13 1.
Mstari wa 11. Ndio.
Nilipokuwa mtoto mchanga, nalisema kama mtoto mchanga, nalifahamu kama mtoto mchanga, nalifikiri kama mtoto mchanga.
Ndio. Ndio.
Tokea hapo nilipokuwa mtu mzima,
Ndio.
nimeyabatilisha mambo ya kitoto. 12. Maana wakati wa sasa tunaona kwa kioo kwa jinsi ya mfumbo, wakati ule tutaona uso kwa uso. Wakati wa sasa tunafahamu kwa sehemu, wakati ule nitajua sana kama mimi nami ninavyojuliwa sana.
Sana. Amen. Thank you very much. Jina la Bwana libarikiwe. Biblia inasema nilipokuwa mtoto mchanga, nalisema kama mtoto mchanga. Amen.
Amina.
Kwa hivyo ni kubadilika, ni kukua tu katika usemi wetu. Tusiseme kama watu wachanga. Misemo yetu iwe imebadilika. Tunaongea kama watu wazima. Amen. Tuongee kama watu ambao wamekua. Maongeo yetu yawe ni tofauti. Amen. Unajua ushawahi kutana na mtu mzee lakini anaongea kama mtoto mdogo. Jina la Bwana libarikiwe. Mtu amezeeka lakini mambo yenye anaongea ni kama ya kitoto. Amen. Si tutamani kukua. Maongeo yetu leo yamejaa hekima. Unapotamka kitu hivi kwanza kifikirie mara mbili. Tukue katika usemi na katika ufahamu. Tusifahamu tu kama watoto wachanga. Maana hapo huko tulitoka. Let us yani wacheni tujiequip sana tuweze kukua katika hali ya kiroho. Jina la Bwana libarikiwe sana. The next thing is we choose to have humility. Yani let us value others. Tuwaone ndio wazuri hata kutuliko. Tuwapende watu wote. Mtu akiwa na shida tuweze pia kushirikiana na yeye. Bwana Yesu asifiwe sana. Philippians chapter 2 verse 2 7. Wafilipi 2:2-4. Biblia inasema kila mtu asiangalie mambo yake mwenyewe, bali kila mtu aangalie mambo ya wengine. Iweni na nia hiyo hiyo ndani yenu ambayo ilikuwemo pia ndani ya Kristo. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hivyo tusiangalie tu mambo yetu sisi wenyewe. Wakati tunaona watu wanapitia katika shida, Yesu Kristo alikuwa anasimama. Alikuwa anasimama na watu wanapitia katika dhiki. Alikuwa anasimama na watu walikuwa wanapitia matatizo. Tuangalie pia mambo ya wengine. Mtu anapoipitia hali ngumu, utamwendeaje ili uweze kumtia nguvu? Amen. Tulimuona vile alivyosimama na Mary, Mariamu na Mary wakati Lazaro alikuwa amekufa, akasimama na wao katika hali ile, na tukaweza kuona Lazaro akiweza kufufuka. Alikuwa na hiyo spirit of humility ilikuwa iko ndani yake. Hivyo hivyo, if you want to be, kama tunahitaji kuwa tuweze kuwa kama Yesu Kristo vile alivyokuwa, basi tuwe na roho ya humility ndani yetu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Tukiwa na hiyo roho ya kuangalia wengine, hali za wengine, yale mambo yanayowapitia, basi tutaweza kuwa kama vile Kristo alivyokuwa. Last thing is let us be prayerful. Kama yeye Kristo mwenyewe alivyokuwa mtu wa maombi.
Maombi, let us make it a lifestyle in our lives. Amen. Kama vile tunaweza kula asubuhi, mchana na jioni, let us prayer be a lifestyle. Kama vile tunaweza kuoga, kama vile tunaweza kufanya mambo, let us make prayers a lifestyle in our lives. Kama vile yeye mwenyewe alivyokuwa ni muombaji, alikuwa ni muombaji. Hata jana tulisoma hapa na watoto wa discipleship class, tulisoma tukamwona hata alipomaliza kuwalisha wale watu 500,000 na mikate miwili na samaki wawili na mikate mitano, alienda mahali na akaenda kuomba. Alienda kuomba. Yeye alikuwa ni muombaji kabla hajafanya chochote, alikuwa yeye ni muombaji. Everything. Hata tukamwona akishukuru ni kwa ajili ya ile mikate. Amen. He was a prayerful person. Let us make prayer a lifestyle. Kila wakati tuweze kuomba. Aliomba kabla hajaenda kufanya muujiza. Aliomba kila wakati. Hivyo let us be more like Jesus. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kitu cha kwanza tumeona, let us study his life, vile maisha yake yalivyokuwa. Na tukasoma katika First Peter chapter 2 verse 20 to 23. Tukaona pia, if we want to be more like Jesus, let us love God the way Jesus loved God. Amen. Let us love each other. Tuwapende watu wengine. Let us invest in maturity and let us choose humility and let us be prayerful in our lives. Jina la Bwana libarikiwe sana. Amen. Amen. Je, huko mahali pale unatamani kukaa kama Yesu? Unatamani kukaa maisha ya kama Yesu vile alivyokuwa? Jina la Bwana libarikiwe. Unatamani kuona maisha yako yakinawiri kama vile yeye mwenyewe alivyonawiri, mpaka akavumilia kuteswa ni kwa ajili ya maisha yangu na wewe. Uko mahali pale na unatamani maisha yako yafanane na yeye. There is still a room. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Let us invest katika kustudy his life vile yeye mwenyewe alivyokuwa, ndio na sisi tuweze kufananishwa na yeye. Simama kwa miguu yako. Simama kwa miguu yako.